Hongera sana kwa kikao hiki kikubwa ambacho mmefanya na mmeweka, nimepewa briefing kwamba mmeweka na mapendekezo ya namna ya kuboresha maeneo ambayo tunahitaji kuboresha. Hongereni sana. Mara zote kazi ya kukusanya mapato ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Na mara zote kazi ya kukusanya mapato ni kazi ya lawama. Haijaanzia sasa tu. Hata Zakayo kumbuka ambavyo hata ambaye halipi kodi naye anamsema tu. Na hata sasa ambao huwa wanaisema TRA wala sio wanaolipa kodi, wengine hata kodi hawalipi. Wanasema tu. Alafu wengine ndo wanaokwepa kodi. Wanasema tu. Yani anayekwepa kodi kwa kweli yeye ndo tatizo kwenye nchi yetu, lakini anawaona TRA ni tatizo. Kwa hiyo kazi ya kukusanya mapato haijawahi kuwa kazi nyepesi. Sisi kama Wizara ya Fedha tunatambua mchango wenu, na serikali inatambua mchango wenu. Endeleeni kuchapa kazi. Songeni mbele, endeleeni kuchapa kazi. Kamishna mkuu, juzi wakati unaapishwa, tulipokea maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini wenzako tuliotangulia tulipokea pia maelekezo siku za nyuma, wakati kamishna aliyepita anaapishwa, na wakati na mimi naapishwa. Nitayarudia machache kati ya yale ambayo yalielekezwa kwa sababu nimearifiwa kuwa mmepata fursa ya kupitia pia maelekezo. Kwa ujumla wake, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kukusanya kodi kwa kufuata sheria, weledi, sheria, weledi, na kila mtu alipe kodi iliyo halali. Kila mtu alipe kodi anayostahiki. Kodi stahiki. Tukiyafuata vizuri sana haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kodi tutakusanya, nchi itasonga mbele, lakini pia hatutakuwa na mzozo na walipa kodi. Kwa hiyo guidance yetu, kitendea kazi chetu kwa ujumla wake, najua tunakuwa na job description na tunakuwa na maelezo yanayotupa wigo wa kufanya kazi, lakini maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais yana summarize kila kitu. Sisi ndo wataalamu wa kukusanya kodi, tutumie weledi wetu kwenye kukusanya kodi, tufuate sheria kwenye kukusanya kodi, na tuhakikishe mtu analipa kodi anayostahili, stahiki, kodi inayostahiki. Hili ni jambo la muhimu sana. Hawa Watanzania hawa wanaolipa kodi, fedha ni zao na nchi hii ni yao. Tukifata vizuri maelekezo haya, kazi yetu itakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo niliona nirudie hii tuliipata katika maelekezo yale ya awali na juzi tulipewa yale mengine. Mpaka sasa tumeshafanya kazi nzuri sana. Tunastahili kujipongeza. Tumeshafanya kazi kubwa sana. Kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Wakati TRA inaanzishwa, makusanyo ya serikali kwa mwaka ilikuwa bilioni 30. Ikapandishwa wakati TRA inajengwa jengwa ikafika 50. Ikaenda ikawa bilioni 150.
Ikaenda kwenye 800, I mean makusanyo ya mwezi. Alafu ikaenda sasa tumeshapiga hatua hii ambayo tumeshuhudia kutoka 30 kwa mwezi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mamlaka ya mapato imeshafanya kazi kubwa. Lakini vile vile wakati mamlaka ya mapato inaanzishwa, mimi nakumbuka na wale wengine wa rika letu watakumbuka, watu walioko Arusha hapa Arusha hapa. Kwa watu wanaotoka mikoa ya Kagera, ya kanda ya Ziwa, ili waje Arusha walikuwa wanazungukia Kenya kwa sababu hiyo ndio nchi iliyokuwa na lami. Lakini hapa katikati tangu mamlaka ya mapato imeanzishwa, makusanyo yamekuwa yakifanyika, yanafanyika. Umeona hata hapa leo hii kwenye moja ya waliopokea tuzo na upande wa mafuta wapo. Miundombinu imejengwa. Si mbaya kusema hiyo kwa sababu hata wao wenyewe tukikaa wanasema, hata ndugu zetu majirani tulikokuwa tunaazima lami kupitia kwao, siku hizi wanaziona barabara za Tanzania ni njema kuliko za kwao. Kwa hiyo lazima tuwapongeze ambao mko huko field kabisa kwenye kufanya shughuli hii ya makusanyo. Tumeshuhudia ongezeko kubwa sana ya makusanyo hata hivi kipindi cha juzi, mara baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani ikiongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliposema mwanzo kabisa pale ametoka kuapishwa, aliposema kwamba sitaki kuendesha serikali kwa mapato yasiyo halali. Kusanyeni bila kutumia nguvu, tumieni weledi. Fuateni sheria, fuateni taratibu. Watu walikuwa na mashaka sana kwamba serikali itaendaje? Kweli mapato yatapatikana, lakini hivi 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 kweli mapato yatapatikana? Lakini namba zimesema kwamba mapato yameongezeka. Mimi mara ya kwanza nilipoapishwa mwezi ule makusanyo yalikuwa takriban trilioni 1.2, kitu kama hicho. Sasa tumeshaenda mpaka sehemu zingine ni zaidi ya double, sehemu zingine tuna double, miezi mingine tunaenda zaidi ya double. Kwa hiyo mapato yameongezeka na kwa ujumla wake yameongezeka kutoka trilioni 22 na sasa tumeenda mpaka 27. Hili ni ongezeko kubwa na hii ni kazi nzuri ambayo mamlaka ya mapato inafanya. Ndugu Kamishna Mkuu, ni ukweli usiopingika kwamba ongezeko la makusanyo haya inachangiwa na serikali kuweka sera ambazo kwa kiasi kikubwa zinachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi hapa nchini, hususan uzalishaji viwandani na kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea hapa vivutio vya kujionea vivutio mbalimbali hapa nchini. Kutokana na hayo, sasa kumekuwepo na mwitikio mzuri wa walipa kodi kuwasilisha ritani na kulipa kodi kwa wakati na kuongezeka kwa uhiari wa kulipa kodi hata kufuatia maboresho ya TEHAMA. Serikali imeweza kuanzisha mifumo ya kisasa ya kielektroniki ambayo imesaidia kurahisisha masuala ya ulipaji wa kodi. Bado tuna kazi ya kufanya katika eneo hili. Bado tuna kazi ya kufanya. CG umeniarifu kwamba kwa upande wa TANCIS tumeshafika kwenye hatua za kuanza kujaribisha, na kwenye upande wa kodi za ndani tumeshapiga hatua, tunaelekea by Januari huenda tukaanza. Tuharakishe kwenye hii ili kupunguza hizi manual working, hii habari ya kibinadamu ya kukutana na kujadiliana kuhusu masuala ya kodi. Kwa hapo bado tuna kazi ya kufanya, tuimalize ili tuweze kwenda na sisi kwenye hatua kubwa zaidi ya mafanikio. Maeneo ambayo natamani muongeze zaidi nguvu Sambamba na hili la mifumo. Hili la mifumo ni la msingi kabisa kabisa. Tukamilishe na ndo wenzetu ambao wamefanikiwa sana, huo ndo utaratibu wanaotumia kwenye masuala ya kukusanya kodi. Panapokuwa na mifumo, panapunguza majadiliano ambayo mengine huwa yanaalika vitu vilivyo kinyume na maadili. Kila kitu mtu awe anakijua anachotakiwa kukilipa. Ndivyo wenzetu wanavyofanya. Hawajadiliani jadiliani kuhusu mambo ya kodi. Mtu anajua anachotakiwa kulipa, analipa. Anaweza kupredict, anaweza kukadiria na yeye, anaweza na yeye kupangilia mipango yake. Sasa hii ya kukadiria, ya kukadiriana ya majadiliano inatuletea ugomvi na watu wetu. Mtu ameagiza kitu chake kimeshafika, ameshajipigia mwenyewe alivyokadiria, akijua anaenda kulipa hivi, anavyofika anakuta gharama yake ni kubwa kuliko kile ambacho alishakiwekea kwenye hesabu. Kwa hiyo tumalizie hili jambo la mifumo, na nakumbuka ilikuwa moja ya kitu kingine ambacho Mheshimiwa Rais alikielekeza outright kuanzia tu alipotoa maelekezo ya kwanza yanayohusiana na masuala ya makusanyo. Lakini eneo la pili ambalo natamani na lenyewe tuongeze sana bidii. Eneo la pili tuongeze sana bidii. Utafiti kuhusu mfumo wetu wa kodi. Mimi napitaga kwenye vijiwe, huwa najichanganya, napitaga kwenye vijiwe. Tukishamaliza kuongea ongea masuala mepesi mepesi, huwa tunaongea masuala serious na watu wa kwenye vijiwe wa kawaida. Wafanyabiashara wetu wa ngazi mbalimbali, Kariakoo nimeenda pale, nimepata nao kahawa, nimeenda maeneo mengine na huko mikoani. Watu wetu wale wa kawaida ambao wao ndo wako field wanasema, waziri, ukichukua kodi zetu zote, ukachukua na tozo zake zote, ukachukua na ushuru zingine zote, hizi amejumuisha zote, TRA za regulatory authorities, za mamlaka hizi za udhibiti pamoja na serikali za mitaa. Akaniambia mtu akiifuatilia dot to dot, akiifuatilia dot to dot hawezi ku break even. Sasa hiyo ni kauli imetoka kwa wenzetu. Sasa sisi ndo wataalamu, twendeni tufanye ka utafiti, tufanye ka analysis ili kaweze kutusaidia kutengeneza kodi zetu zikalipika na zikalipika bila kuua biashara. Sisi ndo think tank ya masuala ya kodi. Twendeni tupate undani wake kuhusu jambo hili ili tuwe na kodi zinazolipika. Tuwe na kodi zinazolipika. Tuwe na kodi zinazolipika. Sasa tutafikaje hapo? Lazima hivi vitu tujiridhishe hivi ili tuondoe duplication. Mheshimiwa Rais yuko wazi, taasisi ambazo zinaweka burden kwa wananchi wetu halafu majukumu tunayofanya yanafanana, ameelekeza ziwe merged, ziunganishwe. Hivyo hivyo hata huku kwenye utozaji, tukigundua haya maeneo ambayo yana duplication halafu yanasababisha kodi kutokulipika, ni kishawishi cha mtu kukwepa pia. Ni kishawishi cha mtu kukwepa. Kwa hiyo lazima hizi analysis tuzifanye. Kwa sababu Watanzania kwa hulka yao, kwa asili yao ni watu wema sana. Ni watu waungwana. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwenye kila kisababu kwa nini tu fight kwenye haya maswala. Lazima tujiridhishe, lazima tujiridhishe. Kwa hiyo idara yetu ya utafiti na idara ya sera upande wa Wizara ya Fedha na utafiti, hebu unganisheni nguvu. Tujue, tufanye huo uchambuzi vizuri, tujue kuwa na mfumo ambao utakuwa rafiki, Tuwe na mfumo ambao utakuwa rafiki, ambao utasababisha shughuli za maendeleo zinafanyika, kwa maana kodi inakusanywa, at the same time tunafanya kazi ya kukuza uchumi. TRA, mamlaka ya mapato kwenye nchi yeyote ile, ina jukumu kubwa sana la kukuza uchumi katika nchi husika. Ina wajibu huo. Ina wajibu huo. Na lazima tuya balance hayo. Tukikusanya tu alafu tukafanya vibaya kwenye jukumu la kukuza uchumi, future ya makusanyo yetu haitakuwa kubwa. Yaani mbele tunakokwenda hatutaweza kupata makusanyo makubwa. Lazima tukusanye na katika wakati ule ule tuhakikishe tunakokwenda tutakusanya mapato makubwa zaidi, kwa maana ya kwamba sera zetu ziruhusu uwekezaji, sera zetu ziruhusu biashara, sera zetu ziruhusu uzalishaji. Hii balancing ni jambo la muhimu sana. Sisi kwetu, sisi tuliotokea kwenye jamii za kifugaji, wafugaji walitufundisha hiyo, wafugaji wazee wetu hawakusomea hiyo, lakini walitufundisha hiyo. Mara zote wakitaka kuwa na maziwa, walikuwa jambo la kwanza wanahakikisha yule ng'ombe mwenye mtoto yuko hai, na la pili wanahakikisha kandama na kenyewe kale kako hai. Akifa ng'ombe unayemkamua upate maziwa, na kakifa kandama pia upate maziwa. Lakini na la pili wanahakikisha na malisho yake yapo. Hii sio ya shuleni hii. Sasa hilo ni eneo moja, lakini eneo la pili kulikuwa kukiwa na chanzo cha maji, watatumia tu maji huku pembeni huku, wanatumia tu maji pembeni huku. Walikuwa hawachezi na chemichemi ile pale ambako ndo maji yanatoka. Huku kwenye maji huko wanaweza wakachezea chezea huku kwenye maji huku pembeni huku. Haukuti wanacheza na chemichemi, kwa sababu walikuwa wanajua nini, ukicheza na chemichemi hata kama leo ndio umeshachota hayo maji, lakini ujihakikishie in the very near future hutapata hayo maji. Kwa hiyo na sisi tukusanye huku tukilinda sana zile shughuli zinazotufanya tukusanye, huku tukilinda sana kuwafanya watu watamani kwenda kwenye hizo, watamani kwenda kwenye hizo, watamani kwenda kwenye hizo shughuli. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo CG wakati tunasubiri kuingia, tuli brainstorm pia, tufanyie utafiti gharama, wingi wa gharama, utitiri wa gharama na ukubwa wa gharama kwa mtu anayeanzisha biashara, na tutathmini hivi, kwa nini wasianzishe freely, waanzishe freely, waanzishe, wapewe huduma. Mtu yeyote anayetaka kuanzisha hivyo aanzishe kwa utaratibu ambao ni mwepesi sana, kushawishi watu wengi waende kwenye kuanzisha hizo biashara. Sasa katika muda ambapo ameshaanza kufanya biashara, ndo tuende, kwa sababu haileti maana sana mtu anayetaka kuanzisha hiyo shughuli anakutana kwanza na malipo kabla hajaanza hiyo shughuli yake. Kwa hii Mheshimiwa Rais alishaelekeza tuyafanyie kazi haya maeneo yanayofanana na hii. Bajeti, hotuba mbili za bajeti zilizopita nadhani tuliongelea kuhusu multiplicity ya hizo levies na fees. Sasa tuendeni na kwenye mtu anapoanzisha shughuli ya uzalishaji, mtu anapoanzisha biashara, mtu anapotaka kufanya hizi registration hizi, kama itaanza kufanya kazi, ikianza kufanya kazi ikaanza kuzalisha, tutapata malipo huko tunakokwenda. Nilipewa kisa kimoja cha mtu amechukua kamkopo kake kadogo, nusu ya balance hivi. Hawa wajasiriamali wadogo hawa, Nusu ya kile ambacho amekichukua kikaenda kulipia zile licenses, zile nani za kiutawala utawala zile, kabla hajapeleka kununua bidhaa aliyotaka kuinunua. Kwa hii ni maeneo ambayo tuendelee kuyaboresha ili kuvutia watu wengi waende kwenye kufanya shughuli hizo. Ni eneo ambalo tunaweza na uhakika tunaweza tukalifanya vizuri zaidi. Lakini lingine amesema naibu waziri pale, uelekeo wa serikali ni kwenda kwenye cashless economy. Uelekeo wa serikali ni kwenda kwenye cashless economy. Watu watumie taasisi za kifedha kufanya malipo. Tuhame kwenye watu kubeba fedha kwenye mifuko kufanya malipo. Mheshimiwa Rais anachofanya kwanza sasa hivi ni kujenga hiyo miundombinu na uwepo wa mkongo wa taifa pamoja na masuala ya mawasiliano na masuala ya mawakala, access wananchi wetu kufikia taasisi za kifedha kwa kiwango kikubwa. Tumeshapiga hatua kama nchi. Eneo moja ambalo limesalia na lazima hili tulifanye, lakini kikao chetu na sisi ndo wadau wakubwa, ni confidence ya mtu akiwa na fedha yake iko benki. Confidence kwamba kama fedha yangu iko benki, mzigo wangu nimeshaagiza, nikitaka kulipa nitalipa, fedha yangu ipo. Kamishna mkuu, yapo mazingira ambayo watu wetu wameanza kufanya malipo kwa kutumia cash, kwa sababu akiwa na fedha yake ameiweka uvunguni anakuwa ana uhakika. Kwa hiyo hili tuliangalie na lina chachu ya kuwafanya watu, confidence ya watu kuweka fedha zake benki, lina chachu ya watu kwenda kwenye cashless. Na rafiki yangu mmoja aliniambia, waziri mmoja hivi alikuwa ananunua, afanya manunuzi ya kitu chake. Pale alipotaka kununua, yule anayeuza kitu kakomaa, nipatie tu cash. Nipe benki. Kama ni benki bora niache tu kununua hiki kitu. Hilo si jambo lenye afya sana kwenye uchumi wa nchi. Tujenge confidence ya watu wetu kutumia taasisi za kifedha, and then tutakapofika hatua access ya wananchi wetu kwenye masuala ya taasisi, mifumo ya kifedha imekamilika na confidence kwenye mifumo ya kifedha ipo, tutaenda hatua nyingine inayofuata ya watu waanze kufanya malipo kwa njia za kielektroniki. Ndivyo nchi zilivyoendelea, ndivyo wanavyofanya. Kuna nchi ukienda unaweza ukakaa wiki, wiki mbili, hakuna eneo moja hivi unakutana na mtu ameshika hela mkononi. Na ni masuala ya security pia. Sasa sisi bado watu wanaenda kulipa jambo la milioni 5, 20, 30, 40, milioni 200. Wenzetu wakituangalia hivyo hawatuelewi kabisa. Unafanyaje malipo ya milioni 300 kesh? Unafanyaje? Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunatakiwa tuliongezee, tulitafutie utaratibu. Eneo la tatu, elimu kwa walipa kodi wetu. Elimu kwa wananchi wetu kuhusu masuala ya kodi. Mtakubaliana na mimi kwamba kwenye eneo hili watu wetu wa Tanzania walio wengi bado wanachukulia kodi ni jambo la TRA. Kwenye nchi hilo si jambo jema. Kodi ni jambo la nchi, si jambo la TRA. Kodi ni jambo la nchi. Kodi ndo maisha ya nchi yenyewe. Kodi ndo maisha ya nchi yenyewe. Kodi si jambo la TRA. Sasa hapa bado hatujaweza sana hii Kuelimisha watu wajue kwamba TRA imepewa dhamana tu ya kuweza kukusanya, lakini kodi yenyewe ni jambo la nchi. Ndio maana unakuta mtu anakaa anasema nikupe bei yenye risiti ya TRA au isiyo na risiti ya TRA. Anaona ni risiti ya TRA. Anaona ni risiti ya TRA. Si ajabu kukuta hata mtumishi wa umma naye anasema nipe isiyo na risiti ya TRA. Si ajabu hata mtumishi wa umma naye kusema nipe isiyo na risiti ya TRA. Yaani naye anajua swala la kodi ni la TRA. Si ajabu. Si ajabu hata taasisi ya serikali kufanya jambo afu isitumie masuala ya risiti. Si ajabu. Inatokea. Hili lote bado linatuonesha kama nchi bado kuna maeneo ambayo tunashindwa kutambua kwamba kodi ni jambo la nchi. Yes, kodi ni jambo la nchi. Tunatakiwa tufike hapo. Wenzetu nchi zilizoendelea, kila mtu ana shauku ya kulipa kodi. Anajua hili ni jambo la nchi yake. Kodi. Anajua ni jambo la nchi yake. Sasa sisi bado tunalegalega kwenye hilo eneo. Lakini inanikumbusha kwamba kuna wakati ningali mdogo nilikuwa siwezi kuhusianisha kwamba chakula kile tunachokula kina uhusiano wa moja kwa moja na kulima kule tulikokuwa tunalima shambani. Mimi nilikuwa naona chakula kiko kwenye gala. Hii habari ya kuamshana saa 10, saa 11 kwenda kulima ni ukorofi tu wa wazee wetu. Na jamii yetu bado wapo, baadhi kwenye jamii yetu bado kuna watu wapo wanaodhani fedha ya kujenga barabara, umeme, elimu, afya, reli, taja vitu vyote hivi vya maendeleo, wapo wanaoamini hiyo fedha ipo, ila hii kusumbuana kulipa kodi ni ukorofi tu wa TRA. Jipongezeni. Wengi tunafanya kazi nzuri, ndio maana mapato yanaongezeka. Wengi tunafanya kazi nzuri, ndio maana mapato yanaongezeka. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba bado wapo katika baadhi ya maeneo, bado wapo ambao wanagawana mapato wao sehemu na sehemu nyingine inaenda serikalini. Watu wa aina hiyo bado wapo. Sasa kama serikali tumesema tuwekeze kwenye mifumo, hiyo ni hatua moja, lakini pia watu wanawezaga kutempa hata na mifumo. Watu wanawezaga kutempa hata na mifumo, kwa sababu mfumo ulio mzuri zaidi, Mheshimiwa Rais anasemaga sheria iliyo nzuri zaidi ni ile iliyoandikwa moyoni. Hata mfumo ulio mzuri zaidi ni ule ulioandikwa moyoni. Kwa hiyo kwenye hili wale ambao ni wachache wanasababisha mamlaka ya mapato yote itukane, CG, wala usiwafumbie macho, wala usiwahamishe idara. Watu wakitokea wa aina hiyo wafukuze, kwa sababu hii nchi zamani ilikuwa ina upungufu wa watumishi wa umma, lakini sasa hivi nchi haina shida ya upungufu wa watumishi wa umma. Nchi haina shida ya watumishi wa umma. Sasa mara nyingi mimi huwa nakamatwa kwenye mtego wa kutumia lugha isiyo na mafuta, lakini ukweli lazima tuambizane tu. Sasa kama mtu mmoja, wawili, watatu anasababisha, wote tunaanza kutukana. Wenyewe mko tayari nao hiyo? Kwa nini bwana? Kwa nini? Kama anatokea anayetanguliza maslahi yake binafsi, anaweka maslahi ya nchi nyuma, watu wa aina hiyo usiwahamishe idara.
Wafukuze. Wafukuze. Nchi na vijana wengi wapo tu ambao na ni wazalendo, wanatamani wafanye kazi kwa ufanisi tu. Tumepewa heshima kubwa sana hii ya kuaminiwa kukusanya fedha. Hiyo heshima peke yake ni jambo kubwa sana tuliopewa. Kubwa mno. Kwa Watanzania wote huu ukapata fursa hiyo. Siji leo tukitangaza kwamba tunataka watu wafanye kazi mamlaka ya mapato, uwanja wa taifa ule utajaa. Alafu tuwe na mtu tunamhamisha ambaye anafanya vitendo vya rushwa. No, not fair. Tusionee mtu, tusionee mtu, tusionee mtu. Tutende haki. Lakini wale wanaosababisha taasisi yetu inapakwa matope, hapana. Huyo si tu wa kumtoa TRA, anatakiwa atoke serikalini. Kwa sababu atakuwa ameshindwa kuishi maadili ambayo Watanzania wanatarajia. Mimi nimeshakuwa serikalini, kwa hivyo ninavyosema sibahatishi, nimeshakuwa serikalini. Najua fedha kwenye nchi yeyote, fedha kwenye nchi yeyote inapoteleaga maeneo mawili: inapokusanywa na kwenye mkataba inapokwenda kutumika. Hayo hizo ndo point mbili ambako watu wanaweza kupigia fedha ya serikali. Ikishaingia kwenye mfumo iko rasmi hivi, sehemu fedha inapotelea maeneo mawili, inakokusanywa na inakofanyika kazi kule. Sasa inakofanyika kazi, sisi tukishakusanya ikaenda hazina, ikaenda benki kuu, itoka benki kuu inaenda kwenye wizara za kisekta, wenzetu wanasimamia kule. Sisi tuna eneo moja huku inakokusanywa. Kwa hiyo CG hapo tusionee mtu, lakini hakuna huruma hata kidogo kwa mtu ambaye anachafua taasisi yetu kwa kufanya vitendo vya rushwa. Wanafanya, baadhi wapo wanafanya. Na ukitaka kujua wapo wanafanya, ukitaka kujua wapo wanafanya CG, fanya randomly. Fanya randomly. Chezesha kama ujamaa walivyokuwa na Igawa Afrika, ambao walikuwa wanafumba macho tu anasema hivi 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 Berlin huko. Fanya randomly kwa kalamu ya penseli tu, afu baadaye ubakize. Uchanganye, huyu mtoe hapa, huyu mtoe hapa, huyu mtoe hapa, huyu mtoe hapa, uone vilio vitakavyokuja. Niliwahi kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kuna kipindi niliwahi kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Nikawa natembelea mikoa mbalimbali. Wote jamaa wananiambia tusaidie tuhamie eneo fulani hivi. Sasa mbona hili watu wote wanataka wahamie huku? Hata huku yapo. Na watu wetu tunaoishi nao wanatuona. Watu wetu tunaoishi nao, tunakokusanya kodi, si tunaishi nao wanatuona. Wanatuona. Kwa hiyo sijui wale ambao wana nani hizo, na nadhani wewe tulikuwa wote uliona maelekezo ya mkuu wa nchi yalivyokuwa categorically straight kwenye swala la maadili. Ili hili lazima tulifanyie kazi, na wale ambao wanasababisha taasisi yetu ipakwe matope lazima hatua kali zichukuliwe. Na sio tu kufukuzwa kazi, akishabainika hivyo na sheria za criminalities, sheria za uhalifu, za wizi na zenyewe zichukue mkondo wake. Lazima hii taasisi isichafuliwe na wachache wanaweza kufanya hivyo. Na nilisema pale mwanzo kwamba tulio wengi tunafanya kazi nzuri sana, ndio maana tunajivunia na ndio maana tunapiga hatua. Ndio maana inaudhi sana kuona wako wachache ambao Wanasababisha image ya taasisi nzima iweze kuharibika. Kwa hiyo hili na lenyewe ni eneo lingine ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Eneo lingine ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. CG umesema vizuri kwenye masuala ya matumizi ya EFD pamoja na naibu waziri umesema vizuri. Inatokea sasa, nimefurahi kikao hiki mpaka mameneja wetu wa mawilayani wapo. Inatokea kwa taasisi zetu hizi. Sijajua nini inaitwa ukaguzi wetu huwa tunaufanyaje. Inatokea biashara iko mjini kabisa kabisa, inamaliza miaka 5 haijalipa kodi wala haijawahi kutoa EFD. Haiko mjini pale pale. Mimi nishakutana nazo mara kadhaa, huwa naleta naambia bwana, hebu tuma watu waende mahali fulani hivi, na kweli ikishachunguzwa inaonekana miaka 5 alikuwa hajawahi kufanya hivi. Sasa inakuwa ngumu sana kuamini kwamba huyu amesahaulikaje na yuko mjini hivi. Anasahaulikaje na yuko mjini hivi? Na tupo humo humo. Kwa hiyo katika kuongeza wigo tuangalie sana hiyo thoroughly, kuangalia kwamba watu wote ambao wanastahili kulipa kodi wanalipa. Lakini vile vile unakuta biashara ukiziangalia hivi rough estimate unaona kama zinalingana. Huyu hapa anasema mimi sijafika, mimi siko kwenye wanaotumia EFD. Yuko jirani yake tu wako kama lika moja moja, yeye yumo kwenye EFD. Sasa kinachofuatia baada ya hapo, kodi inaanza kuwa ndo discount. Yaani akitaka kuuza, anataka kupunguza bei ili ilingane na ya jirani yake, anatumia kodi kama ndio discount. Anatumia kodi ya serikali kama ndio discount, kama ndio punguzo la bei. Hizo tuziangalie ili kuweka usawa kwa watu wetu wanaolipa kodi. Itatusaidia sana huko tunakokwenda. La mwisho, tunapoelekea kuhitimisha, tumesema tufanye review, tufanye utafiti, tufanye review, tuangalie mifumo yetu, tuangalie, tutoe elimu, watu wawajibike. Moja la mwisho, wale ambao wanakusanya kodi zetu, anachukua pay as you earn, anachukua withholding, anachukua VAT. Sheria inamtaka yeye akusanye kwa niaba ya serikali, anatakiwa aiwasilishe serikalini, anajikopesha yeye mwenyewe. Halafu anapodaiwa anaona anaonewa, anapaza sauti kuitaka kuifanya mamlaka ya mapato ni watu katili. Hili halikubaliki, hili halikubaliki. Mtu anachukua fedha ya serikali ambayo mwananchi wa kawaida amejibana akalipa. Mwananchi wa kawaida amejibana akalipa, akitamani fedha ile ikamsaidie dawa hospitalini, ikasaidie kusomesha watoto wa Tanzania, ikasaidie barabara, ikasaidie umeme. Yeye kwa ubinafsi wake anachukua hiyo fedha na anatamba kuwa yeye ni mwenye fedha nyingi. Halafu akiambiwa ile fedha ulitakiwa uifikishe serikalini, haikuwa ya kwako, anaona anaonewa. Uonevu wa aina hiyo wala msiuogope. Hawa lazima tuwaoneshe watu wanaochukua fedha za serikali na kutaka kuzigeuza ziwe za kwao. Msiwe wanyonge kwenye hilo. Hiyo haina unyonge.
Haina unyonge. Hakuna sheria inayompa mtu fursa ya kukusanya kodi ya nchi na kutumia binafsi yeye na familia yake. Hamna hicho kitu. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu, ndugu zetu wa Tanzania wanaofanya hivyo. Ukitaka kutokukwaruzana na serikali kwenye jambo hilo, umechukua fedha, ni pay as you earn, ni withholding, ni VAT ama fedha nyingine yoyote ambayo inatakiwa iende serikalini, fikisha serikalini. Unachukua fedha kwa mwananchi ilishatoka, mwananchi ambaye anatarajia apewe dawa ya hospitalini, halafu wewe unaanza kutupangia kwamba nipangieni niilipe kwa miaka 5, nipangieni ni unatumia bila kutushirikisha, alafu tunapofuata kuambia hii fedha ilitakiwa iwe serikalini, unaanza kutupangia kwamba tukaeni tujadiliane nione nitawalipaje. Kwa nini umetumia fedha ya serikali? Fedha za aina hiyo tusipozikusanya wananchi hawatatuelewa, kwa sababu wao watakuwa wao wameshailipa, wao wameshaitoa. Wao wameshaitoa fedha hiyo. Kwa hiyo akitokea mfanyabiashara akataka kujinufaisha binafsi kwa fedha ambayo mwananchi alishaitoa, hiyo sio haki, na hilo halikubaliki. Kwa hiyo sijui watu wa aina hiyo na Mheshimiwa Rais alikuwa kategoriko kabisa ile juzi, wala usitake urafiki nao, wala usitake kupendwa nao. Mtu anachukua fedha ya serikali anatakiwa ifike serikalini. Mwananchi wa kawaida, Mtanzania wa kawaida amejibana, ameshailipa. Hatuwezi tukamwachia mtu wakati hapa akajigeuza yeye ni mama. Wala sio machinga, ni watu wakubwa. Wala sio machinga, ni watu wakubwa. Hatuwezi tukawaheshimu huku ameondoka na fedha ya serikali, alafu tukakimbizana na machinga na muuza mchicha. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo hii ndugu zangu, tuende nayo kabisa hiyo. Hii ni dhamana. Hii ni dhamana. Hii ni dhamana na ni dhamana ya nchi. Kwa hiyo wala tusitikisike kwenye hiyo. Kama nilivyosema, twendeni na mwongozo ambao aliutoa Mheshimiwa Rais, tutende haki, tuende na weredi, tuende na sheria. Hatutaonea mtu na vile vile tutakuwa tumewatendea haki wa Tanzania ambao watakuwa wameshalipa kodi hiyo na wanastahili waone kwamba hilo jambo limefanyika. Lingine sasa ni hivyo vimitandao, ni issue za mitandao. Huwa inawakera watu wetu ambaye yuko tayari anataka akafanye malipo, anarudi na fedha ambayo alitakiwa ilipe kwamba mfumo uko chini. Sasa siku zingine napataga hizo mfumo uko chini, mfumo uko chini, na cross check huku kwetu, naambiwa mbona leo hakuna shida yoyote ya mfumo. Tuangalie, sijakawa kuna mtu anaweza akachezea somewhere huko kwenye huo utaratibu. Si embarrassing kwamba tunataka watu walipe kwa hiari, mtu ameshaacha shughuli zake, ameshataka kulipa, halafu anashindwa kulipa kwa sababu anakwama. Hii kwa gharama yote tuweke mfumo ambao hautakuwa unasinzia. Yaani mtu akitaka kulipa tap ameshalipa. Hii ya kwamba mfumo uko chini, mtu anataka kulipa mapato serikalini si kitu kizuri. Kwa hiyo na yenyewe tuiangalie. Sasa na mimi nimerejea kile alichofanya naibu waziri kwamba aliambiwa asalimie tu afu akaongea mengi. Sasa bwana, kwanza hatujaonana siku nyingi, tutakujaje afu tuwe na machache tu eti naibu bwana. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri. Tuwatakie kila laheri katika utekelezaji wa haya tuliyokubaliana. CG, pendekezo lako la kwamba siku nyingine tuje tuongee, sisi tunakubaliana nalo. Mtatupa tu mwongozo, mtatupa ratiba the other time tutakuwa na sisi tutashiriki, mtatupa ratiba na sisi tushiriki na timu yetu ya wizara. Na Tunawatakia kila laheri. Kama nilivyosema, kazi yenu ni njema, taifa linawategemea. Taifa linawategemea. Unapotembea hapo unatakiwa ujivunie, uko kwenye moyo wa serikali. Uko kwenye moyo wa serikali. Uko kwenye moyo wa serikali. Kwa hiyo unatakiwa take courage, uwe na ujasiri na nguvu na usonge mbele, kwa sababu uko kwenye moyo wa serikali. Taifa linakutegemea. Hata kama viungo vingine viko vizuri, moyo usipokaa vizuri, kazi haiwezi ikafanyika. Moyo ni moyo. Ndio mjione hivyo, moyo ni moyo. Hazina ni ndio moyo, moyo wa serikali. Moyo ni moyo. Unaweza ukakosa kiungo kingine na ukaendelea kusonga mbele, lakini huwezi ukakosa moyo na ukasonga mbele. Kwa hiyo muone umuhimu wa kazi tulionayo na tuone ni kwa kiwango gani taifa linatutegemea. So ndugu kamishna mkuu, baada ya maneno haya, na kwenye hotuba yangu yameandikwa machache, baada ya maneno haya machache, sasa nachukua fursa hii kutamka kwamba kikao cha tathmini ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kimefungwa rasmi.